Hali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima TZ 255 channel nambari 1 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi hujachelewa, bonyeza neno subscribe hapo chini, utakuja moja kwa moja kwa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Na taarifa kubwa bwana ya kimichezo ni kuhusiana na siku ya kesho Jumamosi, kutakuwepo na mchezo mkubwa wa mashindano makubwa hapa barani Afrika. Nazungumzia mashindano ya klabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa ni wageni wa timu ya Horoya kutoka pale nchini Guinea. Sasa watu wengi bwana wamesema kwamba miongoni mwa wachezaji tegemezi ambao wanaweza kuipa matokeo timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Chama pamoja na Jean Baleke. Hao ndio wachezaji ambao mashabiki wa Simba wamewataja ya kwamba hao ndio wachezaji watakaoamua mechi hiyo, aidha washinde ama wasuluhu ama wafungwa. Ila mashabiki wengi wanasema ya kwamba katika mechi hii bwana ya Simba Sport Club dhidi ya Horoya, unasema Horoya ana kazi ya kufanya dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Chama ametajwa kuwa mchezaji tishio katika mchezo huo wa makundi ambao anakutanisha Horoya dhidi ya Simba Sport Club. Na Jean Baleke naye ametajwa kuwa na mchezaji tishio, maana tumeuona moto wake katika ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo mpaka sasa kama sio magoli matatu basi ana magoli 4 katika ligi kuu ya NBC Premier League. Na unaweza kutukomentia chochote hapo chini kuhusiana na Jean Baleke pamoja na Chama. Je, ndio wachezaji tishio katika mchezo huo dhidi ya Horoya FC ama la? Tafadhali endelea kufuatilia Ima TZ 255 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie tu asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, nikutakie siku njema. Ima TZ for everybody, everybody.